Ni fahari yangu kwamba unaendelea kutazama taarifa hizi za NTV ya Dhuhuri, siku ambayo nimekujuza tutakuwa tunazama, tunazuka, tunaingia, tunatoka mitaani kuangalia kulikoni kuhusiana na maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya kama ilivyotangaza na kuhakikisha hapo jana. Na kwa sasa mtazamaji, na kupeleka barabara ya Ngong iko hapa katika jiji kuu la Nairobi. Kule kuna mwanahabari wetu Melita Oletenges ambaye anafuatilia kinachoendelea. Melita, huko katika awamu ya kwanza ya maandamano tulimuona Raila Odinga, kinara wa Azimio, akitokezea barabara ile kabla ya kufika Kibera. Hii leo una matarajio hayo pengine, kama uliyezamazama na kunusanusa kule kwamba huenda tena tukamuona tena kutoka eneo lile Raila?
Naam, kama ulivyosema Lofty kwamba ni ngumu sana kufahamu Raila Odinga atatumia barabara ipi kuelekea katika bustani ya Central Park ambayo iko jijini Nairobi kama alivyosema. Lakini kama ulivyosema pia vile vile ni barabara hii ambayo alitumia katika maandamano ambayo tuliweza kushuhudia katika siku zilizopita kabla ya muungano wa Azimio la Umoja kusitisha maandamano haya. Kwa hivyo tumekuwa tukikita kambi hapa pamoja na kuzunguka katika maeneo yanayopakana na barabara hii ili tukuweza kuona iwapo kuna chochote ambacho kinaendelea. Lakini kumbuka kwamba katika barabara hii ya Ngong Road ndipo kulikuwa na kisa mapema asubuhi ambacho kulikuwa na basi ambalo liliteketezwa, basi la abiria, na katika video hiyo tumeweza kuiona na tutakuwa tunawafahamisha watazamaji wetu baadaye. Bila shaka basi tuliona tu baadhi ya wafuasi wakiingia katika basi hilo la abiria, na baadaye kwa kuwa na vuta ni kuvute wakaonekana kuwachapa baadhi ya abiria ambao walikuwa hapo, na vile vile kwa kuwa na hali ya kuwaibia pia. Kwa hivyo ni hali ambayo bila shaka iliweza kuleta tu hali ya mtafaruku hapa, na ukiona katika barabara hii ya Ngong Road, mpiga picha wangu Robert Gishira akiweza kuonesha tu basi biashara ambazo ziko katika barabara hii, biashara chache tu ambazo zimefunguliwa hapa. Kama unaona duka nyingi hapa ambazo zinafanya biashara tofauti basi zimefungwa, na wafanya biashara wanaonekana kusalia nyumbani hii leo kutokana na ule uoga ambao uko, hawajui ni nini ambacho kinaweza kutokea katika hali hiyo ya maandamano. Na katika visa vya maandamano ambavyo tumeshuhudia awali ni kwamba waandamanaji wengine wanaingia katika maduka haya na kuwaibia wafanya biashara. Unakumbuka kisa hicho ambacho tulipata kukiona kule Kisumu kwa mfano, na hivyo wanabiashara wengi wana uoga kufungua biashara zao na wengi wamefunga biashara zao. Lakini hii Lofty ina maana gani kwa uchumi wa nchi? Manake shilingi au pesa taslimu zinapotezwa kupitia biashara hizi kufungwa. Kumbuka kwamba vile vile ni kitega uchumi kwa wengi, kwa hivyo inamaanisha kwamba mwisho wa mwezi basi hawawezi kupata pesa ambazo wamezoea kupata, kunradhi. Kwa hivyo hatujapata kujua ni wapi ambapo Raila Odinga atakuwa anatokea. Kufikia sasa tumezungumza tu na viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja, lakini wamesema kuwa hiyo ni siri kufikia sasa, na Raila Odinga atakapojitokeza basi watakuwa wakitufahamisha. Kwa hivyo tunapiga tu darubini kuona kama wataweza pia vile vile wanasiasa hao kuingia ndani mwa jiji la Nairobi au itakuwa vipi. Kumbuka kwamba tayari tumeona kwamba maafisa wa polisi wamedhibiti hali katika maeneo tofauti tu, sio hapa Ngong Road basi, bali pia katika viunga tofauti vinavyopakana na jiji la Nairobi. Kwa hivyo hali ni hiyo kufikia sasa, hali tulivu tu, lakini pia vile vile kumbuka kwamba kunapokuwa na maandamano katika barabara hii, basi barabara hii ya Ngong Road hufungwa, lakini bila shaka tumekuwa tukiwaona waendeshaji magari wakipita. Kwa hivyo hali katika barabara hii bila shaka Lofty ni tulivu. Lofty.
Nam, asante sana mwanahabari wetu Melita Oletenges kwa taarifa hiyo. Bila shaka utaendelea.